Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tuna somo lenye kichwa kinachosema kwa kadri ya nguvu. Kwa kadri ya nguvu. Takwenda taratibu tu kwa muda tulionao. Ni somo refu, lakini leo nitaweka msingi wa utangulizi kidogo. Alafu kwa kadri Mungu anavyotupa neema tutaendelea. Kwa kadri ya nguvu. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21.
Waefeso sura ya 3:20 hadi 21, neno la Mungu linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amen. Andiko hili ndilo litakalobeba ujumbe wa somo letu, kwa kadri ya nguvu. Na naomba tufuatane vizuri tu taratibu ukiwa unaandika kwa kadri ya nguvu. Na unaweza ukapigia mstari kwa kadri, kwa kadri. Neno kwa kadri ndilo linaunganisha sehemu A na sehemu B katika maandiko haya. Naomba unielewe vizuri sana. Neno kwa kadri ndilo linalounganisha sehemu A na sehemu B. Na sehemu A ni Mungu mwenyewe. Hiyo ni sehemu A. Alafu kuna neno kwa kadri. Alafu sehemu B ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tufuatane, utanielewa tu. Paulo anasema na atukuzwe.
Yes.
Anaanza kumpa Mungu utukufu. Anasema na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu zaidi zaidi. Weza kupigia mstari hapo. Atukuzwe yeye. Paulo anaanza kumtukuza Mungu. Hakuna mwingine awezaye kufanya mambo ya ajabu zaidi ya unayoomba. Zaidi ya unayoomba. Angalia mambo unayoyaombea. Sio tu unayoomba, zaidi ya unayowaza. Angalia tu mambo unayowaza na mipango ulionayo na malengo ulionayo na mambo unayoombea. Paulo anasema huyu Mungu, huyu tunayemwabudu, tunayemtumikia, ana uwezo wa kufanya zaidi. Maana yake nini? Kama unamwambia Mungu, natamani mtaji wangu angalau nifikishe milioni 10 kwenye biashara yangu, angalau nifikishe milioni 100. Mungu tunayemtumikia, kwake milioni 100 ni ndogo sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwake milioni 100 ni ndogo sana. Kwa lugha nyingine anasema hiyo milioni 100, Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa multiplication. Maana yake anafanya zaidi ya tunayoomba.
Amen.
Lolote unalotamani Mungu afanye, kamata pointi ya kwanza, yeye anafanya zaidi ya unavyoomba.
Amen.
Ai, anafanya zaidi ya unavyowaza.
Yes.
Kuna vision unayo, kuna mipango unayo, kuna malengo unayo. Huyu Mungu tunayemtumikia ni wa zaidi. Mwambie jirani yako, Mungu huyu ni wa zaidi.
Mungu ni wa zaidi.
Huwa nikifika hapo sina hofu na Mungu.
Amen.
Muujiza wa kwanza wa kuthibitisha ya kwamba Mungu anafanya zaidi ni wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe jinsi alivyokuumba, wewe ni muujiza wa kwanza. Sikiza wapendwa, hata kama sina ninachokitaka sana au sijakipata ninachokitaka, mimi huwa nikikaa kwenye kioo na kujitazama nasema I'm handsome.
Amen. Ndio. Yes.
Alafu namwambia Mungu, umeniumba kwa namna ya ajabu.
Hallelujah. Yes.
Wewe unawaza comments za watu wengine.
Ndio.
Jitazame kwenye kioo pale, jikubali.
Ndio.
Hilo tu, haijalishi kwenye mfuko humu kuna shilingi ngapi au uliokuwa unayataka yakoje. Hivyo tu kuwa jinsi ulivyo, unakaa kwenye kioo alafu unamwambia umeniumba kwa namna ya ajabu sana.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Sikiliza, wewe ni wewe na hakuna mwingine kama wewe.
Amen.
Yaani wewe ni brandi yako mwenyewe, hakuna brandi nyingine kama wewe, haipo.
Amen. Amen.
Ikijitahidi kuja itakuwa ni photocopy, original ni wewe.
Hallelujah.
Na Mungu alipokuumba akakutazama akasema what a beautiful, what a handsome.
Ndio.
Akasema hili naliweka kwenye jiji la Dar es Salaam, alafu litaburu kwenye jiji la utukufu, litakuwa chini ya mafuta ya Noah Lukumai.
Hallelujah. Ndio. Hallelujah. Hallelujah.
Nani? Hakuna, you are original.
Ndio.
Huo ni muujiza wa kwanza.
Amina.
Ukitaka ujue ni muujiza wa kwanza, nenda kwa madaktari ili watakusimulia how complex mwili wa binadamu ulivyo.
Ndio. Ndio.
Ndio hapo nikikaa nanyoosha Mungu, namwambia Mungu wewe ni Mungu.
Amina.
Wale jamaa wanasoma baada ya kumaliza form 6 wamepiga PCB. Na PCB sio mchezo. Amemaliza PCB anakwenda kusomea udaktari miaka 4. Good 4 years yupo ndani. Anachosoma ni mwili wa binadamu aliyoumba Mungu tunayemtumikia.
Ndio.
Anapiga miaka 4, wazee wanamwambia bado hajatosha, nenda mwaka mmoja wa internship. Na wengine wanakwenda miaka 2, 6 ya internship. Anachosoma ni mwili wa binadamu. Haja qualify, hajamaliza. Hapo akitoka hapo anamuita huyu ni general physician. Ni daktari tu wa kawaida. Amemaliza miaka 6. Mwili wa binadamu. Haja specialize. Akitoka hapo anaambiwa sasa unatakiwa specialize. Kuna mwingine anakwenda uliza wazee, siku hizi mnatengeneza mbao? Wakaniambia sikiza nikwambie, tunadili na mifupa ya mwanadamu. Hizi nondo siku tukikualika tukiwa tunafanya operation, utajua kwa nini tuna nyundo humu. Mfupa wako mmoja tu hapo. Huyo ndiye Mungu aliyekuumba.
Amen.
Huyo ndiye Mungu aliyekuumba.
Amen.
Muujiza namba moja ni wewe, jinsi ulivyo.
Amen. Amen.
Huyu Mungu huyu, Paulo anasema awezaye kufanya mambo yote. Dunia hii ameiumba kwa namna ya ajabu sana. Huwa anakaa, kuna wanasayansi wako Urusi na kwenda na kuwekea msingi, wala sio na haraka. Kuna wanasayansi wako Urusi wanajaribu kutafiti kwamba huko chini ya ardhi kuna nini. Wametumia vifaa na vifaa, wamekwenda wako kilomita kadhaa huko chini. Mambo anayokutana nayo, kuna mahali wamefika, kila chuma kinachochimba kufika kule chini kinayeyuka. Wameshapeleka vyuma zaidi ya 100, vimefika kule chini, ni vyuma kweli kweli ambacho kubeba uwezi. Vimefika kule chini vimeyeyuka. Wanasema kuna moto ulioko huko chini ambao wameshindwa kuelewa. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Ameiumba dunia. Paulo anasema atukuzwe. Natamani nikutoe kwenye mawazo ya hicho kinachokatia tamaa. Wakati mwingine tunamtukana Mungu tu kwa sababu ya jambo moja tu dogo umeomba. Na mimi hapa nitakufundisha kwa kadri. Yaani wala usimuingize Mungu huko, ni level nyingine kabisa. Nakwambia ni level nyingine. Kwani niwaambie watumishi wa Mungu, Mungu kukuponya ni nini? Yaani Mungu kukuponya hali unayopitia ni nini? Au Mungu kukubariki, kubariki biashara zako ukawa bilionea ni nini kwake? Ni nini?
Kitu kidogo.
Niambie ni nini?
Kitu kidogo.
Au Mungu kufikisha mahali, unadhani ni nini kwake Mungu? Nini kinachomsumbua? Nini kinamshinda? Ikiwa ameumba dunia 78% ni maji. Hii dunia tunayoishi hapa nchi kavu ni 28%. Wataalamu wanasema ameweka kingo kwenye ile bahari na maziwa. Amezuia mwenyewe, bahari haiwezi kuvuka. Siku akiachia zile kingo alizoweka, dunia yote tumeteketea kwa sekunde.
Kabisa.
Mngekuwa na uwezo wa kwenda kuwauliza watu wa Indonesia na Malaysia walipoendelea kufanya starehe zao kwenye bichi za Indonesia na Malaysia, akatikisa pleti moja tu ya bahari ya Hindi, ilitoka tsunami ambako haikutoka. Yale maji ni zaidi, haielezeki yale maji yalipiga namna gani. Yaliua zaidi ya watu 500,000 kwa siku moja. Piga kwenye mahoteli yote na kuangusha hoteli na kuua wote na kusambaratisha. Kutoka kwenye show ya bahari ya Hindi kwenda mpaka ilipopiga ni zaidi ya kilomita 5, wote walikufa. Alafu baadaye akayarudisha yale maji, akarudi akatulia, akakaa na watazama. Ni nini hicho kwani kinachomshinda huyu Mungu?
Hakuna.
We call him a God of the universe. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, akakamilisha yote kwa siku 6, ya saba akapumzika. Paulo anasema atukuzwe. Ai, sio kama unanielewa mwana City of Glory.
Amen.
Atukuzwe yeye.
Ndio.
Watu waliokaa wakawaza juu ya huyu Mungu hawafiki hatua wakanungunika. Hawafiki hatua wakalalamika. Changamoto wanazopitia wanajua yuko Mungu kwenye mchakato. Is God in the process.
Yes.
Ai, hujanielewa.
Amen.
Hawanunguniki, hawarudi nyuma.
Ndio.
Hawamwachi Mungu kwa sababu sina hela.
Ndio.
Mungu wangu atabaki kuwa Mungu, ni yeye yule jana, ni yeye yule leo, ni yeye yule kesho. Aliyetenda jana atatenda leo na kesho atatenda.
Yes. Amen.
Ai, ni nini hicho? Paulo anasema atukuzwe.
Yes.
Nini kinakudodosha kuona Mungu hayupo?
Hakuna, hakuna.
Ni nini? Rakanteribos. Lakini Paulo anakuja anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Itendayo kazi ndani.
Mungu tusaidie. Unajua maana yake nini? Mungu yuko pale anafanya. Ngoja nikwambie, Biblia inasema yeye ni wa kuaminiwa. Hata kama watu wote watasema hakuna Mungu, yeye yupo.
Amen.
Kuna watu huko Marekani wapuuzi fulani, kuna maabara wameianzisha. Wewe unakufa, una mali zako, una utajiri, unaandika kwenye wosia kwamba mimi nikifa nisizikwe. Wana imani ya kwamba kuna siku watagundua teknolojia ya kurudisha uhai wa mtu aliyekufa. Kwa hiyo wameanzisha maabara Marekani, mtu akifa anaandika kwenye wosia, Kwamba nikifa kiasi fulani mwili wangu ukahifadhiwe kwenye ile maabara. Mpaka leo tunavyoongea wamehifadhi miili ya watu waliokufa zaidi ya 300. Wamegandishwa kwenye mafriji, hawajazikwa. Wana imani ya kwamba kuna siku watagundua teknolojia, watakwenda watachomwa sindano, uhai utawarejea, wataendelea kuponda maisha duniani. Watu wapuuzi wachache huko duniani.
Shindwe.
Na pesa wanayolipa ni mabilioni ya hela. Pesa ambayo ingetumika kwenda kusaidia watu maskini na kuipeleka kazi ya Mungu mbele, inatumika kuwatunza wao kwenye maabara. Wana imani iko siku watarudi. Katika mambo yote ambayo Mungu amejitunzia, moja amewanyima, hawana uwezo wa kutengeneza damu. Hilo amejihifadhia mwenyewe. Ukipungukiwa damu takwambia kula mchicha ama mtu dunia, ndugu yako adonate damu akuongezee. Amejihifadhia mwenyewe. La pili, pumzi unayovuta hakuna mwingine anaweza akakupa.
Amen. Hakuna.
Ikiondoka imeondoka. Acha waendelee kugandishana huko kwenye mafriji. Hakuna hiyo teknolojia itakayokuja duniani mpaka mwisho wa dunia.
Amen.
Haya ni mambo amejiachia yeye mwenyewe. Ni lipi hilo linalokuogopesha na kukutisha kwa huyu Mungu tunayemtumikia?
Hakuna.
Paulo anasema kwa kadri. Ukiona kuna jambo unaliombea au kuna jambo unatamani halijafanyika, si kwamba Mungu ameshindwa. Naomba unielewe, si kwamba Mungu ameshindwa. Na usifike hatua ukakaa hapo ukamwambia Mungu umeshindwa, ninaomba hiki, Mungu nipi, Mungu nipe.
Amen.
Wapendwa, mambo ambayo Mungu anafanya, hilo la kwako hata nukta halitakiwi kutajwa.
Amen.
Uwezo wa Mungu, hilo la kwako unalopitia, hata nukta haitakiwi kulalamika mbele za Mungu.
Amen.
Ai. Hey. Paulo linafika hatua pamoja na kunyanyaswa kwa sababu ya Injili, linapiga magoti, linasema atukuzwe. Linawaambia Waefeso. Wakati anawaandikia kanisa la Waefeso, hakuwa kwenye huru, alikuwa anapita kwenye moto wa huduma. Lakini Paulo atazami mateso ya huduma, atazami watesi wameinuka namna gani, atazami namna gani dunia imesimama kinyume naye.
Ndio.
Anawaambia Waefeso atukuzwe. Ai.
Yeah.
Ai.
Amen.
Atukuzwe. Sikiliza, ukifika kwenye kiwango unaangalia hali unayopitia, unaangalia mipango yako na mawazo ulionayo, na wakati mwingine ni kama huoni njia, lakini unasimama hapa katikati kwenye ndani ya chumba cha moyo wako nyumbani kwako, ndani ya chumba chako, alafu unamuinua Mungu, unamwambia utukuzwe Mungu uwezaye kufanya zaidi ya ninavyowaza, zaidi ya mipango yangu.
Yes. Yes. Amen. Ndio.
Ukifika hatua hiyo umefyatuka, umetoka.
Amen.
Atukuzwe yeye awezaye kufanya zaidi ya tunavyowaza, zaidi ya tunavyoomba.
Amen. Amen. Kabisa.
Kwa kadri, neno kwa kadri maana yake nguvu iliyoko ndani yako. Naomba unisikie. Nguvu iliyoko ndani yako ndiyo inayoamua udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwa kadri, kwa kadri
Amen.
kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako, na nitapita kwenye hili somo utanielewa, ndicho kinachoamua ni namna gani unachomoka mahali ulipo, na si Mungu. Mungu yupo tayari na anatenda na ameshatenda mengi.
Amen.
Hilo la kwako sio ushuhuda mpya. Mwambie jirani yako, la kwako sio ushuhuda mpya.
Amen. Nakaa kwa shida mpya.
Yaani hakuna ushuhuda utasimama hapa kumfundisha Mungu. Ameshatenda kwa watu, makamanda wametembea na Mungu na wamemuona Mungu.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Huwa wakati wote nakaa nanyenyekea.
Amen.
Mimi si wa kwanza kuhubiri.
Ndio.
Iko midude ilitembea na Mungu, imehubiri, ikitembea ikipita hivi kivuli chao pepo anaanguka chini na watu magonjwa yanafunguka.
Ndio. Ndio.
Tunachofanya sisi ni mwendelezo tu wa neema yake.
Amen.
Hakuna jipya. Tunapiga magoti, tunanyenyekea.
Amen.
Hauwezi kusema bila mimi hawezi chochote. Kabla yako waliweza na baada yako wataweza.
Ndio.
Hii inashikwa na umilele.
Amen.
Hey.
Amen.
Ala la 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 la.
Mwingine anasema pengo lake lizibiki. Hakuna pengo la mwanadamu ambalo ni replaceable. Yote yanazibika. Kwa nini?
Amen.
Ambaye anadhibiti, anafunika hayo mapengo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Solongo yuko kwenye kanisa, utaondoka wewe, atainua wengine. Maana hizo nguvu sio za kwako, ni za kwake yeye.
Amen. Hallelujah.
Tunanyenyekea.
Yes.
Tunanyenyekea tu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi.
Amen. Amen.
Neno kwa kadri itendayo kazi ndani yako. Ndio maana kuna pati mbili, ya Mungu na ya kwako. Ya Mungu anafanya yote, yote anafanya, hakuna hata moja. Ila hapa kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, sio itendayo kazi ndani yake. Yeye nguvu yake haipimiki. Sijui kama mnanielewa. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu sisi binadamu.
Amen. Yes.
Maana yake nguvu ya Mungu haipimiki na haizuiliki, haijui mipaka, haijui kujadiliwa, haijui kupigiwa kura. Samia anapigiwa kura, Mungu wetu hapigiwi kura.
Amen.
Yeye ni ndio na ni ndio na ni ndio.
Hallelujah.
Yuko mwanasayansi mmoja akaandika dharau mbele ya Mungu. Haikupita wiki moja alipigwa na kansa na ikamuua vibaya sana. Wanasayansi wote hawakuelewa amekufa namna gani kwa ile kansa. Mungu wetu hajadiliwi, hapigiwi kura.
Amen.
Hatafuti endorsement kwa mtu. Binadamu tunatafuta sifa kwa mtu. Huyo amekaa kwenye umilele. Ai!
Amen.
Ai! Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako.
Amen.
Kuna nguvu nitapita kwenye hili somo na kwenye maandiko, na Mungu atusaidie. Kwa kadri ya nguvu, kwa kadri. Neno kwa kadri ni kipimo, ni kiasi, ni kiwango.
Amen. Amen.
Ile nguvu inayotenda kazi ndani yako, kiwango cha nguvu kinachotenda kazi ndani yako ndicho kinachoamua hatima yako. Naomba unielewe tu. Kiwango cha nguvu ya Mungu kilichoko ndani yako ndicho kinachoamua hatima yako.
Amen.
Wote ni wafanyabiashara. Kwa nini mteja huyu aluke maduka matano aje kwako? Kwa kadri.
Ya nguvu zako.
Mnakwenda kuomba kazi, mko watu 1000, TRA inahitaji watu 100. Kwa nini 900 waache, 100 wawepo? Na wote wana sifa zile zile, wote wana uwezo ule ule. Wakati mwingine mpaka panel inachanganyikiwa kwa kadri.
Amen.
Kwa nini upate mapato kila yakiingia magonjwa, kila yakiingia matatizo kwa watoto, hakuna uwekezaji, kila yakiingia kuna tobo lipo, lakini huyu yakiingia yanasalisha.
Amen.
Nini shida? Kwa kadri.
Amen.
Wote tunasali City of Glory na wote tunamwomba Mungu kwa kadri.
Yes. Ndio.
Tanielewa tuko tunakokwenda. Kila binadamu awe ameokoka hajaokoka ana asili ya hiyo nguvu. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Nenda taratibu tu utanielewa. Leo naweka msingi. Dakika 15 namaliza.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Naam.
Niendelee?
Ile pumzi ya uhai
Yes.
ni nguvu ya Mungu ndani yako. Naomba unielewe, kila mwanadamu ana hiyo.
Yes.
Kila mwanadamu anayo, amepewa mtaji. Alichofanya Mungu sikuwa na kuumba, alipokupulizia ameweka mtaji wa hiyo nguvu ndani. Ipo, unayo. Kila mwanadamu. Ila naomba unielewe, hiyo nguvu, andika hiyo ninapoongea hapa, hiyo nguvu ina tabia ya kuongezeka Inaweza ikapungua au ikafa kabisa ndani yako. Hiyo nguvu hiyo, ile pumzi ya Mungu ilivyokuja, ilikuja na nguvu ndani yako. Ipo hiyo nguvu, na utanielewa tu. Na shetani hiyo siri anaijua sana. Wale wafanya biashara watanielewa tu. Mimi nimekaa kwenye siasa naelewa. Nimekaa na wafanya biashara naelewa. Kwa hiyo I know mambo mengi yanayoendelea.
Yes. Ndio.
Wanajua hiyo siri. Moja ya bahati mbaya ni kwamba wakati shetani ameasi, Mungu hakumnyang'anya kila kitu.
Ndio.
Alimtupa na baadhi ya vitu na siri fulani. Kwa hiyo anajua.
Ndio.
Sio watu wote unaowaona wanatembea ni machizi, wanaokota makopo barabarani, walizaliwa hivyo, walipenda hivyo. Ukiona mtu amefika hiyo hatua, ile nguvu ilinyofolewa.
Amen.
Nguvu ya Mungu ikiweko ndani yako, nitakufundisha tunakokwenda, haiwezi kuruhusu kala majalalani. Tangu nikiwa mtoto mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima sijaona mwenye haki akiacha wala watoto wake wakiombaomba mikate barabarani.
Amen.
Ukiona mtu amefika kwenye hiyo hatua, ile nguvu ilichomolewa na mtu kwa kadri ya nguvu. Wako huko na wanatembea nazo na unawaona wanafanikiwa wale, lakini ukirudi nyuma wanatembea na hizo, wamechomoa hivi. Wache tu ulimwengu wa Mwenyezi Mungu aliyoumba.
Amen.
Sisi tumshike yeye.
Amen.
Tumshike yeye. Nataka nikutie wivu wa kuichochea hiyo nguvu.
Yes.
Na bwana mmoja nikakutana naye kwenye mambo yetu haya ya siasa huko. Akanipa ushuhuda, sio ushuhuda, akanipa ujinga fulani hivi. Akaniambia alitafutiwa mganga mmoja hivi Lindi, kapelekwa Lindi. Ananiambia sasa hivi kuona manyama hii kitu. Amefika yule mganga ongei naye, anaongea na nyoka, nyoka ndio inamuongelesha. Nyoka, sema live hivi, nyoka inaongea na mimi. Akafika kwa kwenye kichumba fulani hivi akakaa. Akaambiwa chochote kitakachokuja usiogope wala usikipige, kiache. Anasema amekaa anapigwa baridi na mbu saa 6, saa 7, saa 8. Anasema likaja joka moja linatambaa, joka kubwa. Anasema Manyama acha kabisa, nilitamani kuzimia. Joka kubwa linakuja linatembea, linatambaa, linatambaa. Likafika likaanza kunizunguka, sijawahi kuona joka kama hilo. Likanizunguka, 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 afu likaniviringisha mwili wangu mzima, likaniacha tu kichwa. Alafu likaenda likashamia mdomo kwenye uso wake hivi. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Wewe ukiamua kucheza na wokovu, cheza nao. Lakini unaopambana nao huko nje, kuna siri za kishetani alizoondoka nazo Ibilisi wanazo. Na jambo moja linalowasumbua ni moja tu, ile nguvu unayochochea itendayo kazi ndani yako ndio inayozuia.
Amen. Amen.
Kinachomzuia mpinga Kristo asianze full operation duniani ni uwepo wa watu waliookoka wanaotembea na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Wakiondoka ni full swing ya utendaji kazi wa mpinga Kristo kwenye hii dunia. Na ni maandalizi yanaendelea kwa kadri ya nguvu itendayo kazi yako. Ananiambia tuachie wanasiasa na mambo yao.
Amen.
Hiyo nguvu ina uwezo wa kuongezeka, ina uwezo wa kupungua, ina uwezo wa kufa.
Yes.
Mwenye jukumu ya kuifanya hiyo nguvu ndani yako iongezeke ni wewe, sio ya Mungu, alishamaliza.
Ndio.
Na niseme hivi, ukitaka kutoka hatua ulio nayo kwenda hatua nyingine, iwe kwenye mambo ya pesa, iwe kwenye mambo ya huduma, iwe kwenye mambo ya uwekezaji, iwe kwa watoto wako, kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako ndicho kinachoamua utoke hapo ulipokwenda sehemu nyingine.
Amen.
Ngoja nikwambie hivi, wale wanaoendesha magari wanajua unapokuwa tambalale, gia unayotumia ni ya tambalale. Gari linapokwenda kwenye mpando wanabadilisha gia. Waliotengeneza hayo magari wamekopi kwenye ulimwengu wa roho. Unapokuwa kwenye tambalale kama hivi, hauweki four wheel. Unapoingia kwenye matope na mchanga unaweka four wheel. Naomba unielewe. Sikiliza, sikiliza. Mungu hata ruhusu utoke hapo ulipo kama kiwango cha nguvu ulichonacho ni cha leo. Hapa nilipo Hapa nilipo, niko hapa kwa sababu ya kiwango cha nguvu kinachotenda kazi ndani yangu.
Amen.
Nikitaka kupiga hatua, kuna mambo natakiwa nifanye ili kuongeza kiwango cha nguvu. Ndicho kinachoninyanyua kunitoa hapa kwenda pale.
Amen.
Ninaomba unielewe mwana City of Glory. Hey!
Amen.
Mungu hataruhusu utoke hapo ulipo mpaka kiwango cha nguvu kimebadilika. Nitapita kwenye maandiko utaona.
Amen.
Ni dereva mpumbavu ambaye gia anayotoka nayo tambalale, akifika mlima Kitonga anaiacha hiyo hiyo, gari tanguka. Dereva mwenye akili anajua nimefika Kitonga, nabadilisha gia. Mwambie jirani yako badili gia.
Badili gia
Kwa kadri.
kwa kadri
Hey, Mungu hatakupeleka majira mapya kwa nguvu ya jana.
kuna.
Kinachotupeleka majira mapya kwenye kila eneo ni kiwango cha nguvu. Sasa spidi yako ya kuongeza hiyo nguvu ndio itakayoamua hatima yako ya kuchomoka hapo ulipo.
Amen.
Ukiendelea na hiyo spidi ulionayo, sikiliza nikwambie, wataalamu wanasema ni mtu mpumbavu, ni koti hivyo, ni mtu mpumbavu ambaye anadhani ya kwamba ataishi maisha yale yale kwa namna ile ile kwa mwenendo ule ule, alafu akategemea matokeo tofauti.
Kuna.
Matokeo ulionayo ni namna ya maisha unavyoishi.
Amen.
Ukitaka kubadilika hivyo ulivyo, badilisha namna unavyoishi.
Ndio.
Matokeo mapya yanaletwa na mabadiliko.
Amen.
Kama unakula masaa 24 kwa siku 7 kwa mwaka mzima, na ndivyo hivyo ulivyo, ukitaka kuchomoka hapo ulipo, kuna vitu utakataa.
Ndio.
Kama unaangalia mapornography na madude ya hovyo, na ndivyo hivyo ulivyo na mfumo wako wa maisha, ukitaka kuchomoka hapo ulipo, lazima kuna vitu badili gia
Yes.
ili utoke ulipo. Kama unalala saa 2 usiku, watu wengine wana maombi ya mtandaoni saa 4, wewe umelala. Wengine wana maombi ya mtandaoni asubuhi saa 11, wewe umelala. Alafu nataka hapa tukuwekee mikono uchomoke ulipo. Ndugu yangu, kwa kadri ukiamua kulala, lala, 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 lala na kila eneo lala.
Yes. Hallelujah.
Umekasirika, nataka kuchomoka nilipo, amka, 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 jimuungamanishe, simama kama kamanda wa imani.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie hivi, alivyomtoa mwanae wa pekee pale msalabani, Yesu alitamka imekwisha. Na mimi nakuhakikishia ilikwisha.
Amen. Amen.
Nakuhakikishia ilikwisha.
Amen.
Wala kuacha kazi hata moja, alimaliza. Nilikuwa nawafundisha vijana rafiki zangu somo la darasa la watu kubatizwa, nikawaambia yale masaa matatu saa 6 mpaka saa 9 yalikuwa yanafanyika mambo ya ajabu kwenye ulimwengu wa roho hujaiona.
Amen.
Wale Wayahudi walikuwa wanadhani tu ni Yesu yuko pale msalabani. Yale masaa matatu kuna balaa kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa inafanyika.
Amen.
Na alivyotamka imekwisha, pazia la hekalu likapasuka automatically. Biblia inasema makaburi ya Yerusalemu yakafunguka, wafu wakaonekana wakitembea Yerusalemu. In 3 hours ilikuwa si kawaida. Kwa hiyo ngoja nikwambie, aliposema imekwisha, imekwisha.
Amen.
Jukumu limebaki la kwako.
Yes.
Mfumo ule ule wa maisha hivyo hivyo, utegemee matokeo tofauti, haipo. Nitapita huko ninakokwenda, faida ya hii nguvu na namna gani nguvu tunaiongeza.
Amen.
Namalizia kwa Isaya dakika 2 na nusu hapo nashuka. Isaya 40:31, nikuachie hiyo, naomba usome Isaya 40:31 kwa kadri.
Isaya 40:31, neno la Mungu inasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bali wamngojao Bwana watapata nguvu ya zamani.
Nguvu mpya.
Bali wamngojao Bwana watapata nguvu ya mwaka jana.